Umenikumbusha na kuniomba jambo la eneo la kupumzikia wakati wanasubiri Wanamkuranga na Watanzania wengine wanaopata huduma katika hospitali yetu ya Mkwalia. Na kwa hakika tunamshukuru sana Rais Samia. Hospitali ya Mkwalia ilikuwa katika hali ngumu sana kimiundombinu. Imebadilika sana kipindi hiki cha utawala wa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli nuru tumeiona. Tunaomba tumshukuru, na ahadi yetu kwake sisi ni kuendelea kumwombea dua njema, lakini ahadi yetu kwake ni kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono, na mwaka huu wa 2025 ni vile vile tu, yani tunachukua tunaweka au sivyo jamani? Mwisho katika eneo hili umenitajia bajeti hapa ya shilingi milioni 18 mpaka 25 ya kujenga eneo la kupumzikia wananchi, na umeniomba mimi na wadau. Bahati njema sana mdau wa kwanza ni mimi mwenyewe, mbunge na mtumishi wa Wanamkuranga, alafu hao wengine nitawatafuta. Sasa naruhusiwa kufanya hapa hapa eh? Nifanye nisifanye jamani? Ah, sawa. Kwa hiyo kama naruhusiwa hapa kuanza kufanya jambo, mimi nafanya jambo hapa hapa. Katika kulifanya hili jambo, kwa sababu ni jambo kubwa na zuri la kuwasaidia watu, na nataka ujenzi huo uanze haraka na mara moja, katika ile jitihada ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Leo ninakukabidhi hapa mkuu wetu wa wilaya pesa taslimu shilingi milioni 10, nenda kajenge. Ehe, nenda kajenge hicho kieneo cha watu kupumzika kiwe kizuri, na hiyo sehemu iliyobaki mimi nitahakikisha kwamba tunaipata na tuweze kumaliza, lakini kaanze na hiyo. Kwa hivyo uko katibu wangu, nipatie huo mzigo.